Tanzania dhidi ya Tunisia ni mchezo ambao Tanzania walikuwa ni wenyeji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia Tunisia ambao wao walikuwa ni wageni kwenye mchezo huo. Ni mchezo ambao wa kuqualify AFCON kwenda huko Kameruni kwa upande wa grupu letu la Tanzania, Equatorial Guinea, Tunisia pamoja na Libya. Mchezo ambao Tanzania walikuwa wenyeji kwenye mchezo huo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Tunisia kwenye kipindi cha kwanza. Tanzania hatukuwa bora kulingana na mchezo ambao tulicheza na goli ambalo waliweza kupata Tunisia kwenye dakika za mwanzoni kabisa za mchezo, dakika ya pili wao wanaandika goli na kuweza kusababisha kwa upande wa Tanzania kuweza kutokuwa vizuri hasa kwenye kipindi cha kwanza. Makosa ambayo yalisababisha na kuweza kupata goli kulingana na mchezo ambao walicheza, lakini pia unaweza kusema kwenye upande wa midfielder kuweza kucover space kwenye maeneo yao, lakini pia defense line yao kwa upande wa Tanzania hawakuwa bora kwenye kipindi hiko cha kwanza na kuweza kusababisha aina ya goli ambalo limeweza kufungwa. Ukizungumza defense line ya Tanzania unaweza kusema ya kwamba ni balance number kwenye upande wao, hawakuwa kwenye balance. Aina ya opponent ambao ni Tunisia kwa upande wao, washambuliaji wao walikuja kwa wingi, kwa maana ya namba waliwazidi mabeki wa Tanzania na walikuwa wachache, hivyo ilipelekea kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata matokeo kwenye dakika za mwanzoni kabisa za mchezo. Tanzania jana kwenye kipindi cha kwanza hawakuwa bora. Kipindi cha pili dakika 48 tu ya mchezo, kocha aliweza kufanya mabadiliko na kuweza kuwaingiza baadhi ya wachezaji. Goli ambalo linafungwa la Faisal dakika 48 ya kipindi cha pili cha mchezo linawapa morali zaidi kwa upande wa Tanzania na kuweza kufanya mashambulizi mengi kwenye kipindi hicho cha pili. Na goli la Faisal unaweza kusema kipa huwezi kumlaumu kulingana na shuti ambayo limeweza kupigwa. Pengine aina ya mchezaji na shuti ambayo limepigwa unaweza ukajitafakari mara mbili. Ni mchezaji ambaye kiukweli ana uwezo wa kushuti akifika kwenye mahali ambapo ni sahihi kuweza kufanya maamuzi hayo, na amefanikiwa kwenye hilo na kuwapa morali zaidi wachezaji wa timu ya taifa wenzake na kuweza kufanya vizuri kwenye kipindi cha pili. Nafasi nyingi tumepata hatukuweza kuitumia kulingana na wageni ambao ni Tunisia, nao pia walikuwa wanafanya covering kwenye eneo lao la goli. Kwa hivyo ilipelekea kutokupata matokeo kwenye mchezo huo na kuweza kudraw kwa mchezo huo. Moja kwa Tanzania lakini pia moja kwa Tunisia. Kwenye group letu kwa maana ya Tunisia ambao wao wanafikisha alama 10, lakini pia Equatorial Guinea wao wana alama 6 mpaka sasa. Tanzania wana alama 4, lakini pia Libya ambao wao kwenye grupu ndo nafasi ya 4 wana alama 3. Unaweza kusema Tunisia wana nafasi kubwa ya kusema wao wanaweza kuhakikisha kwamba wao wana uwezo kuqualify AFCON kuelekea Cameroon. Kwa upande wa Equatorial Guinea ana alama 6 ambapo tumepishana pointi 2 na Tanzania, sisi tukiwa tuna alama 4 wao wakiwa na alama 6. Unaweza kusema ni kudra za Mwenyezi Mungu. Pengine tunawaombea mabaya Equatorial Guinea tuweze kupata matokeo hayo kwenye mechi zijazo. Tuna nafasi pia, au pia unaweza kusema tusiwe na nafasi 100%. Unaweza kusema hivyo kulingana na pointi ambazo tumepishana nazo, wao wakiwa na 6, sisi tuna 4. Kudra za Mwenyezi Mungu pengine huenda zikasababisha Tanzania kuweza kuqualify AFCON Cameroon.